Tochi tafadhali akuja amulikie msomaji wa Biblia. Mtu aliye na tochi. Okay, Sunday. Tunashukuru. Okay, Sunday, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake ambazo ametujalia na ili kwamba tuweze kuendelea na ujumbe katika eneo hili, na hivyo tunawakaribisha tunapoendelea na ujumbe katika eneo hili ili tubarikiwe pamoja. Na hivyo nawaalika na ningependa tuombe kwa sababu ya muda ili tuweze kuanza. Tunaomba. Baba yetu uishie mahali pa juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu ya nafasi ambayo umetukirimia na ili tuweze kuendelea na ujumbe katika eneo hili. Bwana, tubariki tunapoanza hadi tamati, ukileta ushawishi ndani ya mioyo ya watu, nasi tutumie kama vyombo vyako kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Endelea kuleta watu wengi kusikiza neno lako, na Bwana wabariki wanaposikiza. Katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kushukuru.
Amina.
Amina. Basi wapendwa, leo tunaangalia kikombe cha Babeli ama mvinyo ya Babeli. Maana jana tumeweza kuangalia Babeli, tukaona Babeli imetengenezwa na makundi matatu: mwanamke kahaba, watoto wake na wafalme wa dunia ambao wanashirikiana mwanamke kahaba. Lakini huyu mwanamke kahaba ako na kikombe, na kikombe chake kiko na mvinyo ambaye inalevya dunia. Kitabu cha Ufunuo 14 na mstari wake wa 8.
Kitabu cha Ufunuo 14 aya yake ni ya 8, tunasoma Biblia Takatifu. Inasema, kisha malaika mwingine wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndiyo uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake.
Asante. Kwa hivyo kulingana na andiko hilo, ina maana ya kwamba na Babeli ambayo inalevya dunia. Na hivyo Babeli ina maana ya kwamba kuna mvinyo ambayo inalevya dunia mzima. Na ndio maana Ufunuo 14 mstari wa 8 inatuambia kwamba umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio ulioonyesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya usherati wake. Kwa hivyo Babeli imelevya dunia. Na ukiangalia Babeli ambayo imelevya dunia ni mji, ni mji. Na ndio maana ukiangalia Ufunuo 17 na mstari wake na 18, maandiko yanasema hivi.
Kitabu cha Ufunuo 17:18 hii inasema, yule mwanamke na yule mwanamke uliyemwona ni mji ule mkubwa,
Na yule mwanamke ndiyo, maandiko yanasema yule mwanamke ambaye ulimuona,
ni mji ule mkubwa
yule mwanamke ni mji mkubwa
wenye ufalme juu ya wafalme wa nchi.
Ni ufalme ama ni mji ulio na ufalme juu ya wafalme wa dunia. Kwa hivyo hapa kuna mwanamke, na huyu mwanamke ni mji, tena ni mji ulio na ufalme juu ya wafalme wa nchi. Na ndio maana tunaambiwa Babeli ni mji mkubwa na uko na kikombe kinalevya dunia mzima. Na hivyo tunataka tuangalie, je, mvinyo ya Babeli ni nini? Tunaweza kuguzia kidogo tu mwanamke huyu Aliye na kikombe, Ufunuo 17, nipe mstari wa 3.
Kitabu cha Ufunuo 17:3 hii inasema, akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
Ndiyo mwanamke akaonekana amekalia mnyama mwekundu sana,
mwenye kujaa majina ya makufuru,
na amejaa majina ya makufuru mnyama.
mwenye vichwa 7 na pembe 10.
Na endelea Isma.
Hii inasema, na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu,
Na huyu mwanamke amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu.
amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake
Endelea. Ndiyo. Sasa hapo na kikombe cha dhahabu, na kikombe cha dhahabu kiko mkononi mwake.
kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake.
Na kwa hiyo huyu mwanamke ako na kikombe ambacho kimejaa machukizo na machafu ya usherati wake, na hayo machukizo na machafu ya usherati wake ndiyo yanayoleta dunia. Kwa hiyo mwanamke ako na kikombe. Malizia andiko, endelea.
Hii inasema, na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri,
Hiyo ni mstari wa 5. Katika kipaji cha uso wake ako na jina limeandikwa siri.
Babeli Mkuu,
Unaona, kumbe ni ndio Babeli ambayo imeleta dunia, Babeli mkuu.
mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Na kwa hivyo Babeli ya mwisho duniani ambayo inaleta dunia ni mwanamke kahaba, na mwanamke kahaba huyu ni mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Ndio maana katika kikombe chake kimejaa machukizo na machafu ya usherati wake. Kwa hivyo mwanamke kahaba huyu ameleta dunia, hata kikombe kinaleta dunia. Sasa mwanamke tuliona jana katika unabii wa Biblia, mwanamke ni kanisa katika unabii wa Biblia. Waefeso 5:25 maandiko yanasema,
Waefeso 5:25.
ibarikiwa mtumishi.
Hawa nikimbie pale, inasema hivi:
Mwanamke tukaona ni kanisa jana, maandiko yanasema waume
enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa nafsi yake.
ndiyo akajitoa kwa ajili yake.
Inasema akajitoa kwa ajili yake.
Tulia. Kwa hiyo maandiko yanatuonyesha kwamba mwanaume penda mke wako kama vile Yesu Kristo alipenda kanisa akajitoa kwa ajili ya kanisa. Sasa Paulo anamaanisha nini? Mstari wa 32,
Inasema siri hiyo ni kubwa,
siri ya mwanaume kwa mke wake, hiyo ni siri kubwa,
ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa.
na Kristo mwanaume, kanisa mwanamke. Kwa hivyo katika unabii wa Biblia mwanamke ni kanisa, lakini ili kanisa ni kahaba. Ndio maana ile Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Kwa hivyo ni kanisa kahaba na liko na watoto ambao ni makahaba. Tutakuja kuangalia watoto wake, lakini leo tunaangalia kikombe alicho nacho mkononi mwake, maana kikombe hiki kimeleta dunia. Sasa mtumishi, huyu mwanamke ukiangalia katika Biblia tumeona mwanamke kanisa, lakini mwanamke amekalia mnyama.
Na
Mnyama katika unabii wa Biblia tukasoma tukaona serikali, Danieli 7 na mstari wake wa 23, maandiko yanasema huyo.
inasema nena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia.
Kwa hiyo maana ya mnyama ni ufalme. Sasa hapa tunaona mwanamke. Kwa hiyo maana ya mwanamke ni kanisa na
1 2 1 2 1 2. Mic testing 1 2.
okay, asante. Haya, kwa hivyo mwanamke ni kanisa, lakini mnyama Danieli 7:23 inatuambia kwamba
Akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia.
kwa hivyo maana ya mnyama ni ufalme duniani. Hebu tuombe. Baba yetu uishiye mahali pa juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Naomba ili kwamba uweze kuwa pamoja nasi na uendelee kutufundisha sawasawa na mapenzi yako. Usikubali shetani alete kuchanganyikiwa hata kidogo. Bwana, nikumbushe mafungu yote ambayo yanahitajika kwa ajili ya kujifundisha jioni ya leo. Bwana, zungumza kupitia kwangu, zungumza na watu wako, na ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kushukuru.
Amen.
Amina. Sasa maandiko yanatuambia mwanamke ni kanisa, mnyama ni serikali. Kwa hivyo hii ni kanisa la kiserikali Na tukagundua kanisa hili la kiserikali ni serikali ambayo iko na majina ya makufuru kulingana na kitabu cha Ufunuo 17 mstari wake ni wa 3. Lakini sasa kukufuru tukajiuliza ni kufanya nini? Tukasoma kitabu cha Yohana 10:33. Mtumishi.
Kitabu cha Yohana 10:33 inasema hivi.
Ndiyo.
Inasema Wayahudi wamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigwa mawe, bali kwa kukufuru,
Ndiyo. Bali kukufuru.
na kwa sababu wewe mwanadamu wajifanya mwenyewe Mungu.
Kwa hiyo mwanadamu kujifanya Mungu ni kukufuru.
Naam.
Na hivyo hii serikali, maana ni serikali na kufuru, iko na majina makufuru, ina maana ya kwamba iko na majina ya Mungu kama vile gani? Yohana 17 nipe mstari wake wa 11.
17:11 inasema wala mimi simo tena ulimwenguni,
Huyo ni Yesu anazungumza.
walakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako, Baba Mtakatifu.
Wamo nami nani? Kumbe ni serikali ya kikanisa, na yaani kanisa la serikali limeweka mwanadamu ambaye anaitwa jina Baba Mtakatifu, na kanisa liko duniani, mwanadamu anaitwa Baba Mtakatifu. Na ukiangalia kanisa hili, maandiko yanatuambia ni kanisa la ushirikiano wa falme dunia, Ufunuo 17:2, mtumishi.
Kitabu cha Ufunuo 17:2
Hii ni kanisa ambalo lina ushirikiano wa falme wa dunia, na kanisa hili ambalo linafananishwa na Babeli liko na mvinyo ambayo inalevya dunia mzima. Soma mtumishi.
inasema ambayo wafalme wa nchi wamezini naye.
Wafalme wa nchi. Kumbe kanisa hili linashirikiana na wafalme wa dunia, ni kanisa la kiserikali, liko na mji, na ni kanisa ambalo linashirikiana na wafalme wa dunia, na ni kanisa ambalo limeamua kulevya dunia mzima, na ni kanisa linafananishwa na Babeli, mtumishi.
Naam.
Sasa ukiangalia kitabu cha Yeremia 51 na mstari wake wa 7 utagundua kwamba hii kanisa ama hii Babeli iko na mvinyo ambayo inateka dunia mzima, mvinyo mafundisho ya Babeli ambayo inalevya dunia. Hebu angalia maandiko yanasema,
Kitabu cha Yeremia 51:7 inasema Babeli umekuwa kikombe cha dhahabu
twende. Maandiko yanasema Babeli imekuwa kikombe cha dhahabu.
mkononi mwa Bwana, kilicho vya dunia yote,
Soma. Kumbe Babeli iko na kikombe, na kikombe chake kimelevya nini?
dunia yote.
Kumbe dunia mzima imelewa na kikombe cha Babeli. Maandiko
Mataifa wamekunywa mvinyo wake.
ati mataifa wamekunywa, hata taifa la Kenya limekunywa mvinyo wa Babeli.
Kwa sababu hiyo mataifa wameingiwa na wazimu.
Ndiyo, ndio. Sasa angalia, kwa kile kinafanya mataifa, hata taifa Kenya waingia wazimu ni kwa sababu ya mvinyo ya Babeli. Mvinyo ya Babeli na tena hiyo. Sasa ukiangalia turusi, ukiangalia katika kitabu, maana mvinyo ya Babeli imeleta dunia mpaka mataifa yameingiwa na wazimu kwa sababu mvinyo ya Babeli. Ufunuo 18 na ukianza mstari wake ni wa kwanza, ujumbe ambao unaenda duniani unatuambia kwamba Babeli imeleta dunia nimekuwa maskani mashetani. Soma andiko mtumishi.
Kitabu cha Ufunuo 8
Anzia mstari wa kwanza mpaka wa 3.
inasema baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni, mwenye mamlaka kuna nchi ikaangazwa utukufu wake.
Twende. Kumbe kuna ujumbe ambao unaenda dunia mzima ambao unaangazia kwa utukufu wa Bwana. Soma andiko.
Inasema akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli,
Ndiyo. Babeli imeanguka, mji ambao ni mkubwa.
umekuwa maskani ya mashetani
Unaona, kwa hiyo Babeli iko na mji, na hiyo Babeli imekuwa ni maskani ya mashetani. Kumbe mashetani wamejaa. Soma andiko.
na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza.
Soma. Endelea.
Kwa kuwa mataifa yote, mataifa yote, mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake,
Nini? Hata taifa la Kenya. Soma. Unaona, kwa hivyo dunia mzima wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wa mwanamke huyu kahaba.
na wafalme wa nchi wamezini naye.
Okay, kumbe ni system ambayo inazini na wafalme wa dunia.
Dunia
Kwa hivyo wafalme wa dunia wametekwa na taifa yote yametekwa na system hii ya kikanisa.
nyari.
Sasa tuangalie, je, dunia imelewa kwa njia gani? Ukiangalia kitabu cha Isaia unajua manabii wote wanazungumza lugha moja. Isaia akatabiri akasema hivi, na 9:9 kitabu cha Isaia anasema,
Kitabu cha Isaia 29:9 inasema
kwani hii mvinyo Ni mvinyo aina gani ambayo imeleta dunia mzima? Na hiyo mvinyo ya Babeli ambayo inaleta dunia mzima imefanya mataifa ya dunia yapatwe na wazimu. Mtumishi,
Inasema ngojeni mstaajabu,
maana anasema ngojeni mstaajabu,
fanyeni anasa zenu na kuwa vipofu, wamelewa wala vinyo
ndiyo twende. Maana anasema tu walewa, lakini ni soma, lakini
ya vinyo, wamewaya wala si kwa sababu ya kileo.
sasa pia anasema sipo imefanya walewe ni kitu gani? Ni 24 mstari wake wa 9 kitabu cha Isaia. Hapo hapo tu mtumishi.
Inasema dunia kuvunjika inavunjika sana,
Sema kuvunjika, inavunjika sana,
dunia kupasuka imepasuka sana, dunia kutikisika imetikisa sana,
ndiyo kumbe dunia inatikisika. Anasema inatikisika, inatikisika sana.
dunia inalewalewa kama mlevi, dunia inalewalewa kama mlevi,
Ati sehemu ya Kenya inafanya nini?
inalewalewa kama mlevi, nayo inawaya kama machela.
Ndiyo dunia inawayawaya kama chela.
Na mzigo wa dhambi, mzigo wa dhambi zake utailemea, mzigo wa dhambi zake utailemea, mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena.
Ati nini? Ati nini? Nayo wala kumbe dhambi ndio zinalemea dunia, na dhambi zinafanya dunia hii inawalewa kama mlevi na mawaya kama machela, na inakuwa kuanguka dunia hii, na itaisha tena. Kwa dunia hii iko na mwisho wake inakuja kuanguka. Ndio kwa sababu ya dhambi. Kumbe mvinyo ambayo Babeli inaleta dunia ni dhambi. Kwa hivyo hii system inaelekea kwa ulimwengu mzima katika dhambi. Kwani dhambi ni nini? Ndipo na kwanza 3:4. Kwani dhambi ni nini? Maka tuelewe ni kwa njia gani system hii ama mfumo huu wa kikanisa na serikali ambayo iko na uchi kuloma. Maandiko yanatuonyesha kwamba dunia mzima walewa na dhambi za Babeli. Kumbe kuna dhambi za Babeli ambazo Babeli imeleta dunia mzima. Sasa dhambi ni nini? Ili tuelewe vile dunia inataka kuingia katika uasi na dhambi. Soma mtu.
Inasema kila atendaye dhambi
Maandiko yanasema kila anayetenda dhambi, twende ni kumbe sisi hii inaingiza watu katika uasi mkubwa.
hafanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi.
Kwa dunia mzima imeingizwa katika uasi, lakini ni uasi wa kitu gani? Ni kitabu cha Isaya 24, ndipo mstari wake ni wa 5, mtumishi.
Kitabu cha Isaia 24
Kumbe dunia mzima maandiko yanatuonyesha kwamba imeingizwa katika uasi mkubwa. Uasi wa kitu gani? Hebu sikiza kwa makini. Maandiko yanasema, barikiwa.
inasema hivi, inasema dunia inaomboleza,
Maandiko yanasema dunia hii ambayo tunakaa sasa,
inazimia, ulimwengu unadhoofika, unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika,
soma twende. Okay, mpaka wakuu wa dunia wanafanya nini?
wanadhoofika
Tunaona hata wao mambo ya corona.
kabisa.
Maana anasema hata wakuu wa dunia hata wanatoroka.
Inasema tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa.
Kwa maandiko anasema dunia ambayo tunakaa inatia unajisi na watu wanaoikaa. Kwa nini?
Inasema maana kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria,
Sema. Kwa hiyo kando na wafalme wa dunia, hata watu ambao wanakaa wanasi nini?
sheria
Kumbe sisimu hii inaelekeza wafalme wa dunia na hata dunia nzima, wananchi wa kawaida wameingia katika uasi wa sheria za Mungu. Kumbe ni sisi ambayo inafanya ulimwengu ukatae sheria za nani?
za Mungu.
Na Mungu anapoangalia kutoka mbinguni anaona Babeli imeleta dunia, imefanya dunia mzima wakataa sheria za Mungu. Watu wa dini, watu wa kawaida wamekataa sheria za Mungu. Okay, malizia kile ni sheria gani?
Inasema wameibadili amri,
Okay, kumbe amebadili nini?
amri.
Kwa hivyo kuna amri moja sisimu hii imeamua kubadilisha, na baada ya kubadilisha wakaamua kufanya watu wakatae sheria za Mungu. Watu wengine wakasema hakuna sheria, wengine wakasema mna sheria, kwa sababu ya amri moja ambayo imebadilishwa. Gani amri ambayo imebadilishwa na dunia mzima imefundishwa kwamba wakatae sheria za Mungu? Ni Ezekieli. Malizia kwanza andiko hiyo vizuri,
Inasema wameibadili amri, wamelivunja agano la milele,
twende nini? Kumbe hiyo sheria maandiko anasema ni agano la nini?
la milele.
Sasa tunauliza Biblia, je, ni amri gani ya Mungu ambayo ni agano la milele? Na kila tujaangalia, hebu rudia hapo vizuri, isome wa 5. Twende.
24:5 Isaya inasema, tena dunia imetiwa unajisi kwa watu waliokaa, kwa maana wameziasi sheria,
Nasema kwa nini wanadamu wa kawaida wameamua kuasi sheria za Mungu? Na ndio maana dunia imejaa unajisi. Ndio maana unaona wanadamu wanavaa barakoa kama vile punda alikuwa anavalishwa ili asikule mahindi shambani. Maandiko anasema dunia imejaa unajisi na watu wanaoikaa, kwa maana wameasi sheria. Wamefanya nini?
wameibadili amri.
Moja ama mingi?
Amri
Amri moja. Maandiko yanasema wamebadili amri, hapana, wameibadili amri. Ina maana ya kwamba ni amri moja. Twende
yaani ni moja, wameibadili. Unajua isemi wamezibadili, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele,
nini? Twende nini? Kumbe dunia mzima imeingizwa katika uasi wa mwisho duniani kwa sababu ya amri moja ambayo system hii iliamua kukataa na ikaamua kubadilisha. Sasa hiyo amri anasema ni agano nini?
la milele.
Sasa tunauliza Biblia ni amri gani? Kitabu cha Kutoka ni amri gani ambayo ni agano la milele? Kitabu cha Kutoka 31 nipe mstari wa 16 mtumishi.
Kitabu cha Kutoka 31:16
Tunauliza, je, ni amri gani ya Mungu ambayo ni agano la milele? Soma andiko mtumishi.
hii inasema hivi, 31:16 inasema, kwa ajili hayo wana wa Israeli wataishika Sabato,
Maandiko yanasema wana wa Israeli wataishika Sabato.
kuiangalia sana hiyo Sabato katika vizazi vyao vyote, ni agano la milele,
Twende ni kumbe wamekataa amri ya Mungu ambayo ni Sabato, na Sabato ni agano la nini?
la milele
Na inafaa kushikwa na watu wa Mungu katika vizazi vyao vyote.
vyote.
Hata kizazi hiki kuna watu wa Mungu, ndio. Na hivyo katika kizazi hiki kuna watu wa Mungu wanahitajika kushika amri za Mungu, maana amri ya Mungu ya Sabato ni agano la milele katika vizazi vya watu wa Mungu, ni agano la milele. Kumbe Sabato ni agano la milele, ndio, na ndio maana wameamua kuiondoa. Amri gani ya Sabato? Ezekieli anatuambia 22
Kitabu cha Ezekieli 22
nipe 26, anatuambia kwamba watu wamekataa sheria za Mungu, na haswa kile kifanya watu wakatae sheria za Mungu ni Sabato. Ukimuuliza mtu ni zini? Hapana. Ni uwe? Hapana. Ni abudu sanamu? Hapana. Niwe na miungu mingine? Hapana. Nikose kuheshimu wazazi? Hapana. Lakini ukigusa amri moja inaitwa Sabato, watu wako na shida na hiyo amri. Hiyo peke yake tu. Sikiza, dunia nzima imeletwa na mvinyo ya ghadhabu ya washerati wa Babeli. Kwa nini? Maana Babeli imeamua kubadilisha amri ya Mungu ya Sabato, na baada ya kuibadilisha wanadamu wote wameingizwa katika uasi wa kukubaliana na Roma ama kanisa la Roma, baada ya kubadilisha amri ya Mungu. Soma hadi kwa mtumishi.
hii inasema hivi, 22:26 kitabu cha Ezekieli hii inasema, makuhani wake wameihalifu sheria yangu,
Soma. Makuhani mapadre wameamua kuharibu sheria ya Mungu,
wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu,
wakaamua kunajisi vitu vya Mungu vitakatifu.
hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote, wala hawakufundisha watu kupambanua vitu vichafu na vitu vilivyo safi.
Na malizia Na tuliona Sabato ya Mungu ni safi tena ni takatifu, maana Mungu ameitakaza na akaibarikizia.
Hii inasema, nao wamefumba macho yao wasiziangalie sabato zangu,
Wasi ati watu wamefunga macho yao, wamevaa miwani ambao wasije wakafanya nini?
wasiziangalie sabato zangu.
Ni sabato wanakataa. Malizia andiko.
Hii inasema, nami nimetiwa unajisi kati yao.
Ndiyo. Kumbe Mungu anasema dunia imetiwa najisi, na Mungu anasema nimetiwa najisi kati ya wanadamu, maana wamekataa Sabato. Okay, kuna najisi ambayo imejaa duniani ni kwa sababu watu wamekataa nini?
Sabato.
Unaona? Sasa wengi huenda wasielewe hii system ndio imekataa Sabato ya Mungu na wakaamua kuinua jua kwa kuambia ibada ya jua. Si unaona wameinua? Wao wamekataa Sabato ya Mungu na wakaamua kuinua jua kuambia ibada hii ni ibada yao, si ya Mungu, hii ni yao, hii ndio wamekulia. Na ndio maana ukiangalia katika pesa za Vatican, pesa ya kitambo ya Vatican imeandikwa Tadeo Vaticano ya mwaka 1963, wachora mwanamke amebeba msalaba na amebeba kikombe ambacho kiko na jua ndani yake.
Na wakamuita Fides. Yaani Fides ni mungu wa kike, mtumishi.
Kweli.
Anaitwa Fides. Sasa kwa hivyo kuna mwanamke ambaye anaheshimu, anaitwa mungu wa kike, waheshimu. Alafu akamchora amebeba kikombe kiko na jua ndani na amebeba msalaba. Kwa hivyo ina maana ya kwamba hata wao wenyewe wanatambua kwamba wako na kikombe, wako na kikombe. Kwa hivyo wanaamua kutambua kwamba anatimiza unabii. Kwa hivyo wameamua kukataa amri ya Mungu ya Sabato na wakaamua kuinua ibada ya jua ambao Waisraeli waliingia katika ibada hiyo baada ya kuwa wametaka na Mungu, wasije wakaingia katika ibada ya jua. Ukiangalia kitabu cha Yeremia 10 na ukiangalia mstari wa kwanza, Mungu alikuwa ameonya mpaka wana wa Israeli akawaambia wasije wakaingia katika ibada za watu mataifa, watu wa dunia. Akasema hivi, twende.
Kitabu cha Yeremia 10:1 inasema,
Na tunaona Mungu akisema ni Sabato, wao wa Roma wanasema hapana, si Sabato, ni siku ya kwanza ya juma. Wakaleta ibada hii, wakabadilisha Sabato ya Mungu, akatoa Jumamosi, wakapeleka Jumapili. Sasa nitakuwekea video saa hii usikize. Kama unaelewa Kiingereza nitakuwekea video, wala ambao ile Kiingereza ni tafsiri. Hebu sikia anasema,
enyi nyumba ya Israeli, enyi nyumba ya Israeli, lisikieni neno awaambialo Bwana.
maandiko sema, twende watu wasikie neno analowaambia Bwana.
Bwana asema hivi, msijifunze njia ya mataifa,
Anasema kitu gani? Bwana anasema watu wajifunze njia za taifa,
wala msishangae kwa sababu ya ishara za mbinguni,
watu wasishangae kwa sababu ya ishara za mbinguni kama vile jua.
maana mataifa hushangaa kwa sababu ya ishara hizo.
Unaona, Mungu anasema watu wa mataifa ndio wanashangaa kwa sababu ya ishara hizo.
Inasema maana desturi za watu hao ni ubatili.
Unaona, kwa desturi za watu wa mataifa ni ubatili, tuachia pale. Na ndio maana ukisoma Kumbukumbu la Torati 4 na mstari wa 19, Mungu alipiga marufuku akasema ibada hii ya jua si ibada yake hii. Na ndio maana wapagani wa kitambo waliabudu jua katika siku ya kwanza ya juma, lakini Mungu alikuwa ameweka ibada yake ya siku ya saba ya Sabato. Nataka yule mtumishi ambaye anaitwa Muturi, aende anichukulie Qur'ani kule. Nataka tuthibitishe kabisa hata tuelewe Sabato siku gani. Hatutaki tufanye gesi. Haya. Mtumishi, Kumbukumbu la Torati, yaani Torati 4:19 inasema
Inasema tena, usije ukainua macho yako hata mbinguni
masomo usije kuinua macho yako hata mbinguni, na wakati utaona jua
ulionapo jua na mwezi na nyota jeshi lote la mbinguni, ukashawishiwa na kuviabudu.
twende ndiyo ukashawishika na kuviabudu. Kwa hiyo Mungu akapiga marufuku akasema, usije ukashawishika na ishara za mbinguni kama vile jua, mwezi na nyota na jeshi lote la mbinguni kama vile sayari. Usije ukashawishika na kuviabudu. Malizia andiko.
Inasema ambapo Bwana Mungu wako amewagawanyia watu wote chini ya mbingu zote.
Twende. Achia pale. Kwa hiyo hawa wakaamua kuingiza watu katika ibada ya siku ya jua, yaani siku ya kwanza ya juma, wakabadilisha Sabato ya Mungu, wakatoa siku ya saba ya juma, wakapeleka siku ya saba, siku ya kwanza mtumishi. Na ndio maana ukiangalia vizuri ibada hii tuliangalia tukaona hii si ibada ya Mungu, na ukiangalia mtumishi, nipe kitabu ni kile cha Wafalme wa Pili 23:5.
Naam. Naam.
Hii ibada ambayo analeta ibada ya jua, ibada hii si ya Mungu na si Mungu aliapisha. Naomba unisomee fungu hilo, inasema
Aya 23:5 inasema
Wafalme wa Pili 23 mstari wa 5.
akaondosha wale makuhani
Maandiko anasema akaondosha wale makuhani
walioabudu sanamu ambao wafalme wa Yuda waliwaweka ili kufukiza uvumba
ambao wafalme wa Yuda waliwaweka ili kufukiza uvumba. Twende.
katika mahali pa juu.
Ndiyo.
Inasema ndani ya miji ya Yuda na katika mahali pande zote za Yerusalemu, na hao pia waliomfukizia uvumba Baali
Soma. Maandiko anasema waliamua kufukizia uvumba Baali.
na jua na jua na jua,
Ati nini? Ati nini? Walifukizia uvumba moshi. Sio ni mtu ameshika. Maandiko anasema walifanya nini?
walimfukizia uvumba
Walifukizia uvumba Baali.
na jua na jua.
Ati nini? Kumbe ibada hii ya kufukiza moshi ni ibada ya jua na mwezi, ndiyo
Inasema na mwezi na sayari na jeshi lote la mbinguni.
la na ndio maana unaona wanafukiza moshi na mbele yake ni jua na kuna msalaba. Unaona? Kwa Mungu anatuambia kwamba si ibada yake, hii ni ibada ya Baali, na ibada hii ilianzishwa na hawa ndio wanataka kuleta dunia mzima kwa ibada yao. Ndio maana watu wengi na dini nyingi wamekubaliana na yeye, na hata makanisa mengi wamekubaliana na ibada hii ya huyu, wamekubaliana naye. Maana ibada ni wao walianzisha ibada ya jua, ibada ya siku ya kwanza ya juma, walianzisha, si Mungu. Na hata wengine nao baada ya wao kukubali jua, wengine wakakubali nyota na nini na mwezi, wakakubali nyota na mwezi, wakakubali nyota na mwezi.
Na mwezi.
Na ndio maana ibada hii ya nyota na mwezi na jua pia ni ibada ya sanamu, na ndio maana wao wenyewe wanachonga masanamu, wanachonga masanamu. Kwa hivyo kile ambacho wanaleta dunia mzima, wamekubaliana na ibada ya jua, wamekubaliana na ibada za masanamu, wameleta ibada ya kipagani ndani ya kanisa, na watu wote wamedanganyika, wamekubaliana na ibada hiyo, wapendwa, wamekubaliana nayo. Unajua vizuri kusaidia watu kuelewa mtumishi.
Naam.
Hao wamekataa na ibada ya Mungu, wameanzisha ibada ya jua, ibada ya siku ya kwanza ya juma. Kwani unataka kumaanisha Sabato ni Jumamosi? Ndiyo. Wapi imeandikwa? Wacha tudirishe na Biblia, Sabato ni siku gani? Sasa mtumishi, naomba kwanza tutumie Biblia, alafu tutatumia kitabu kingine kinaitwa Qur'an.
Naam.
Alafu kama hapa kuna mtu ako na kitabu kinaitwa English Aid grade 1 ama grade 2 ama English Aid standard 1 ama standard 2, ninamsihi atuletee, na hata kama ataleta leo atuletee kesho, tutawasomea hapa nionyeshe siku ya Sabato ni gani na siku ya Sabato ni gani. Mtumishi, je, Mungu anaweza kutuambia tukumbuke siku ya Sabato tuitakase na akose kutuonyesha hiyo siku ya Sabato gani?
Naam.
Hapana, haiwezekani afanye hivyo.
Haiwezekani.
Na maana lazima tuonyeshe siku ya Sabato gani. Kwanza tuangalia katika kile cha Luka 23, tunaona mtumishi kwamba hii wiki hiyo ambayo inaanza na ambayo ya Sabato, kuanzia hii wiki, kuanzia Friday, si Friday watu walikuwa wanasherehekea nini? Kitu kinaitwa aje?
Good Friday.
Watu walikuwa wanasherehekea Good Friday. Hii Ijumaa ambayo ilipita, watu walisherehekea Good Friday, wakasema Yesu alikufa msalabani siku ya Ijumaa. Ndio maana alikuwa anasherehekea siku ambayo Yesu alikufa msalabani, si ni kweli?
Kweli.
Alafu wakasema baada ya kufa kwake Yesu akafufuka siku ya kwanza ya juma ambayo inaitwa Sunday, wakaita Easter Sunday. Na kwa sababu katiba yetu ya Kenya inasema sherehe yote ikiangukia Jumapili ipelekwe Monday, inaitwa Easter Monday. Hata Jamhuri ikiangukia Jumapili inapelekwa Jumatatu.
Kweli.
Kwa hiyo mtumishi, sasa wacha tuishe kwa Biblia.
Naam.
Je, siku ambayo ni Sabato tutaijuaje? Nipe Luka 23 anzia mstari wake wa 44
Kitabu cha Luka 23:44 inasema hapo ilikuwa yapata saa 6, kukakuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
inasema ilikuwa inapata sita, kukawa na giza juu ya nchi hata saa 9.
Jua limepungua nuru yake, pazia la hekalu likapasuka katikati.
Ndiyo, tuende
Yesu akalia kwa sauti kuu akisema, Baba, mkononi mwako naiweka roho yangu.
kwa sauti kubwa sana. Alipo
Alipokwisha sema hayo, alikata roho.
Yesu akafa. Sasa ni siku gani Yesu anakufa msalabani? Ni mstari wa 4. Tukiwa siku hiyo Wakristo tunaita Good Friday, siku ya Ijumaa. Wayahudi wanaita Jumaa Chega, Jumaa Nduro. Wakikuyu wanaita Jumaa Njega. Huku tumishi wanaita Jumaa Nduro, Good Friday.
Naam.
Sasa hiyo siku, mstari wa 64 msemaji inasema
Inasema hivi, na siku ile ilikuwa siku ya maandalio.
siku ambayo Yesu alikuwa msalabani, ambayo tunaita Jumaa Nduro, hiyo siku ambayo Yesu alikuwa msalabani,
Inasema na Sabato ikaanza
Kwa hiyo hii siku ilikuwa ni siku ya maandalio, na Sabato ikaanza kufanya nini?
kuingia
Kwa hivyo tukitoka siku ya maandalio tuingia siku gani?
Sabato.
Tunaona sasa ukiwa Marko 14, tumai 15 ndio nzuri, nipe 42
Marko
5 42.
15:42 inasema,
Kwa sabato iko wazi tu katika Biblia, na yule Mkristo anataka kuelewa atasoma Biblia na akubali kuelewa. Yule ambaye anataka kuelewa atabisha tu na ataendelea kubisha.
Lakini hatimaye watakuangamia kwa sababu ya kubishana kwao. Soma andiko 14, 15:42 kitabu cha Marko inasema,
Inasema hata ikisha kuwa jioni,
maandiko yanasema ikiisha kuwa jioni
kwa sababu ni maandalio.
ndio siku iliyokuwa ni siku maandalio, maana watu walikuwa wanajiandaa kwa ajili ya Sabato, na ndio siku Yesu kafa msalabani. Soma andiko.
Inasema ndiyo siku iliyo kabla ya Sabato.
Okay, kumbe siku ya maandalio ni siku iliyo kabla ya nini?
Sabato,
Kwa hiyo kabla Sabato kuingia, tunatoka siku gani?
Friday.
Siku ya maandalio. Kwa hiyo tukitoka Sabato, je, tunaingia siku gani? Nipe kitabu kile cha Mathayo 8 na nipe mstari wa kwanza. Kwa hivyo ni siku tatu ambazo zinafuatana. Siku moja ni Friday, Ijumaa, siku ambayo Yesu alikuwa msalabani, Jumaa ile Good Friday. Siku ambayo inafuata ni siku ya Sabato. Tukitoka siku ya Sabato ni siku gani, mtumishi?
Inasema 28:1, hata Sabato ilipokwisha
Sasa Sabato imeisha.
ikaanza kupambazuka siku ya kwanza ya juma,
Kwa hiyo tukitoka Sabato tunaenda siku gani?
ya kwanza ya juma ambayo ni Sunday.
Unaona? Kwa hiyo Sabato iko wapi? Sabato ni siku iliyo katikati ya Ijumaa na siku ya kwanza ya juma, Jumapili. Na ndio maana unaona hii siku ukienda kusoma utapata kwamba wale wanawake waliompenda Yesu walifuata, walienda kaburini, wakaenda wakapata Yesu amefufuka. Kwa hiyo Yesu alikuwa amefufuka siku ya kwanza ya juma. Na ukienda katika ugumu ile ibada hii siku ya kwanza ya Jumapili ilianza lini na nani alilea? Maana hata mitume wa Yesu hawakuenda ibada hii ya Jumapili, hawakuenda kabisa. Mitume wa Yesu walienda ibada gani, mtumishi?
Naam.
Ukienda Google ulize ibada ya Jumapili ilitoka wapi, watakwambia ibada ya Jumapili walioanzisha ni serikali ya Roma. Wa kwanza kuanzisha alikuwa ni Konstantino Mars mwaka 321, ndiye aliyepitisha ibada ya Jumapili, ibada ya kwanza ya juma, ya siku ya kwanza ya juma. Konstantino Mars ndiye alianzisha. Alafu serikali, yaani kanisa ya serikali ya Roma ikakubaliana na ibada hiyo, na hii ibada wanaipeleka dunia mzima. Ndio maana dunia mzima inakubaliana na ibada hii. Ndio maana maandiko yanasema dunia imewekwa na mvia Babeli na mataifa wamepatwa na wazimu. Unajua watu wamepatwa na wazimu kwa sababu ya mafundisho ama kwa sababu ya ibada ya Jumapili. Maana watu wengi watetea pasipo kujua ilitoka wapi. Lakini sisi tunatetea Sabato ambayo tunajua mwanzilishi wake ni nani? Ni Mungu, mtumishi.
Naam.
Mungu ndiye mwanzilishi wa ibada ya Sabato, na ndio maana tunaitetea, maana tunatetea ibada ya siku ambayo Mungu aliweka mwenyewe, si ile ambayo iliwekwa na wanadamu. Hapana, wanadamu wanaweka yao, Mungu ana yake. Wakolosai 1:23 inasema ama ulikuwa unasema wapi kwanza?
Inasema Wakolosai, Matendo ya Mitume
Nipe 13, nipe kwanza 11, 11:26. Sikia
11:26 inasema hivi, inasema hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia,
Matendo ya Mitume, maandiko yanasema walipokwisha kumwona Paulo, Paulo akaletwa Antiokia,
ikawa kwa muda wa mwaka mzima.
na ushike hiyo pointi ni Antiokia, maeneo ya Antiokia. Wakawa huko muda wa mwaka mzima.
Inasema wakakusanyika pamoja na kanisa
Wakakusanyika pamoja na kanisa
na kuwafundisha watu wengi na wanafunzi.
ndiyo wana kina nani na wanafunzi,
Inasema wanafunzi, inasema na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
ndiyo kwanza. Kwa hiyo Wakristo wa kwanza walikuwa Wakristo wamekusanyika mahali panaitwa aje?
Antiokia
Na huko Antiokia walikuwa wamekusanyika kama nini?
kama kanisa.
Sasa tuulize Biblia, walikusanyika siku gani huko Antiokia? Hapo 13 nipo mstari wa 14
13:14
Matendo ya Mitume.
inasema lakini wao wakatoka Perge
Wakatoka mahali panaitwa Perge
wakapita kati ya nchi wakafika Antiokia,
wakafika mahali panaitwa Antiokia.
mji wa Pisidia, wakaingia katika sinagogi.
Soma. Sasa walipoingia sinagogi huko Antiokia, waliingia siku gani? Soma andiko.
Wakaingia katika sinagogi siku ya Sabato, siku ya Sabato, siku ya Sabato,
Soma. Ati nini? Ati nini? Unaona? Kwa hiyo maandiko yako wazi ya kwamba Wakristo wa kweli ndani ya Biblia kama kanisa walikusanyika siku gani?
ya Sabato,
Na tunauliza Biblia tena, Walikusanyika siku ya Sabato, walitoa wapi? Mungu aliwaambia kusanyika siku. Nipo Walawi 23, nipo mstari wa 3.
Kitabu cha Lawi 23:3.
Kwa hiyo tuko na ushahidi wa kutosha kwamba ibada hii ya Jumapili haikuanzishwa na Mungu. Hata wewe hapa tu nataka niwe video sahihi, tusikie. Sema mtumishi kwanza.
Hii
Walitoa wapi Wakristo wa Biblia walipokuwa wanakusanyika kama kanisa? Walitoa wapi ya kwamba wanao wakusanyike siku ya Sabato? 23:3 Walawi.
inasema mtafanya kazi siku sita,
Mungu akasema kazi kama siku sita, najua leo umeshinda shambani na wengine washinda labda wakichuna.
lakini siku ya saba
Maandiko yanasema ati kazi utafanya siku ngapi?
sita, lakini siku ya saba
Twende. Maandiko yanasema lakini siku ya saba ya
ni sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu,
malizia. Kumbe alitoa hapo. Wajua kumbe Sabato ni kusanyika nini?
takatifu,
Kwa hiyo siku ya pekee ya kukusanyika, kusanyiko takatifu, siku gani?
Sabato.
Malizia andiko.
Inasema msifanye kazi ya namna yoyote.
Hiyo. Yaani hiyo siku usifanye kazi yako ya namna yoyote, hiyo kazi ya biashara yako, hiyo ni kazi ya shambani, hiyo siku ya Sabato usifanye kazi ya namna yoyote. Kwa hiyo akapiga marufuku akasema siku ya Sabato usifanye kazi ya namna yoyote. Kwa nini?
Inasema ni sabato kwa Bwana katika makao yenu yote
Kumbe ni Sabato ya nani?
ya Bwana.
Kumbe si mtusia kutia Wayahudi? Hapana, Sabato ni ya Bwana na ni katika makao yote, hata makao ya eneo hili la Kigoma ni Sabato ya Bwana. Hata nikienda China, Sabato ya Bwana inabaki kuwa hivyo tu. Hata nikienda Marekani inabaki kuwa Sabato ya Bwana. Hata nikienda kula Australia nitapumzika hiyo Sabato, maana ni Sabato ya Bwana katika makao yetu Haibadiliki, hiyo inabaki kwa hivyo, mtumishi.
Yote. Naam,
Kwa hiyo wapendwa, shetani anataka kudanganya watu wakatae Sabato ya Bwana na wanaikataa na bidii. Kwa nini? Maana shetani anatumia kanisa la Roma kuwatoa ibada nyingine tofauti na ibada ya Mungu, mtumishi.
kweli.
Wanadamu walitoa ibada tofauti na ibada ya Mungu, ibada ambayo Mungu hakuanzisha, wanadamu wamekubaliana nayo. Na ndio maana hebu msikie huyu, simsikie kidogo tu, msikie tu kidogo, alafu tuendelee na maandiko. Ninapotengeneza. Kwa hivyo shetani ameleta ibada nyingine tofauti ambayo si ibada ya Mungu. Na ukiangalia Matendo ya Mitume 13, mtumishi,
Kitabu Matendo ya Mitume,
nipo 30, wacha tuweke sauti nzuri. Matendo ya Mitume 13:42, mtumishi.
kitabu cha Matendo ya Mitume 13:42.
Haya, barikiwa.
13:42 inasema hivi, kitabu cha Matendo ya Mitume inasema nao na walipokuwa, inasema na kuwa wakitoka, wakawasihi waambie maneno haya sabato ya pili,
Endelea mtumishi. Wakawasili waambie maneno hayo Sabato ya pili.
sinagogi ilipofumanika.
T. Enright, CSSR, the lecture at I have repeatedly offered $1,000 to anyone who can prove to me from the Bible alone that I am bound to keep Sunday holy. There is no such law in the Bible. It is a law of the Holy Catholic Church alone. The Bible says, remember the Sabbath day to keep it holy. The Catholic Church says, no, by my divine power I abolish the Sabbath day and command you to keep holy the first day of the week. And lo, the entire civilized world bows down in reverent obedience to the command of the Holy Catholic Church. T. Enright, CSSR, in a lecture at Hartford, Kansas, February 18, 1884. The Catholic Church for over 1,000 years before the existence of a Protestant, by virtue of her divine mission, changed the day from Saturday to Sunday. The Catholic Mirror, September 23rd, 1893.
Question, which is the Sabbath day? Answer, Saturday is the Sabbath day. Question, why do we observe Sunday instead of Saturday? Answer, we observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea, AD 336, transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Peter Geiermann, The Convert's Catechism of Catholic Doctrine.
Asante. Kwa hivyo unasikiza kwa makini wale ambao wanaelewa Kiingereza. Wanaweza tutafsiria tu, lakini neno tafsiri kwa niaba ya wale ambao hawaelewi Kiingereza, si makosa kuelewa Kiingereza. Sasa hebu sikiza. Ati huyu anasema ya kwamba, anasema nimepeana mara kwa mara dola kwa mtu yote atakayeonyesha Biblia na Biblia peke yake ya kwamba ninafaa nitunze Jumapili. Anasema hakuna sheria kama hiyo katika Biblia, sheria ya kanisa Katoliki peke yake. Biblia inasema ikumbuke siku ya Sabato itakaze, lakini kanisa Katoliki anasema hapana. Yeye anasema hapana, kwa uweza wangu wa kiungu na basha Sabato na kwa Jumamosi na weka siku ya Jumapili, na leo dunia yote inainama kuheshimu na kuabudu sheria ya kanisa Katoliki. Kwa hivyo kubali Jumapili ni sheria ya kanisa Katoliki. Anasema mimi ninasema, alafu endelea kusema je, wanasema miaka 1000 kabla ya kuwepo makanisa ya Kiprotestanti, kanisa Katoliki walibadilisha Sabato ya Mungu wakati Jumamosi siku ya saba ya juma, wakapeleka Jumapili siku ya kwanza ya juma. Alafu anauliza swali, je, siku ya Sabato ni gani? Wanasema Jumamosi ndio siku ya Sabato. Wanasema which is Sabbath day? Wanasema Saturday is a Sabbath day. Wanasema Jumamosi ndio siku ya Sabato. Hapo anauliza kwa nini tunatunza Jumapili badala ya Sabato ambayo siku ya Sabato? Wanasema tunatunza siku ya kwanza ya juma Jumapili badala ya Sabato ya siku saba kwa sababu kanisa Katoliki katika mwaka wa 336 baada ya Yesu, katika mkutano wa Laodikia walibadilisha Sabato, wakatoa Jumamosi wakapeleka Jumapili. Na ndio maana mkutano wa Laodikia utakubaliana nami, hata wewe ambao waliandika nyimbo ambazo zimeandikwa kwa Kikuyu zinaitwa Siakuro, wanaimba wimbo wakisema ati mucemanio wa tani na andu ake nĩmacemanĩtie mũciĩ mũnene meciria rĩa meku nina kanitha magĩtua mawatho na kũhĩtũkia andũ nĩ marekererio kanitha. Kwa hiyo kulikuwa na mkutano mkubwa kule Roma, na ulikuwa ni mkutano wa Laodikia. Wakati chini wakakubaliana na ibada ya wapagani, ibada ya siku ya kwanza ya juma, wakakataa Sabato mpaka wale dunia nzima inaenda kukubaliana na ibada hiyo dunia mzima. Ndio maana walete dunia mzima kwa mafundisho yake, mafundisho ya ibada ya siku ya kwanza ya juma. Na ndio maana mara ya kwanza ili walete dunia pamoja, wapagani na Wakristo pamoja, waliweka ibada ya Jumapili katika kitabu ambacho kinaitwa History of the Eastern Church, ukurasa wa 184, wakasema ya kwamba ili walete wapagani pamoja na Wakristo pamoja, waliweka ibada ya Jumapili kama ibada ya siku ya jua. Ndio maana wanaita Venerable Day of the Sun, ya siku ya ibada ya jua. Kwa hiyo wakaheshimu ibada ya jua na wakataa ibada ya Mungu, na ndio maana hawa wakati wote katika ibada yao wanatukuza kila jua kuhusu Ezekieli 8 Waisraeli hata wao wakati walifika wakakataa ibada ya Mungu, wakainua na kubali ibada ya jua. 8:16 Ezekieli mtumishi.
Kitabu cha Ezekieli 8:16.
Na ndio maana hawa wanasema katika kitabu kinaitwa Catechism ya Kiswahili, ni Catechism ya Kanisa Katoliki, Paulines Publications Africa, ukurasa wa 484. Kitabu hicho kuna wakati nikikuja kuhubiri huku nilikuwa nakibeba, na nikienda mikutano nchini nilikuwa nakibeba hard copy na nakisoma, lakini kwa sababu ya kubebanisha vitu mingi nikaamua afadhali niweke kwa slide, watu wajisomee hapo. Angalia wanasema aje? Wanasema sisi sote tunakusanyika siku ya jua, kwa maana ndio siku nini ya kwanza baada ya Sabato.
Yes.
Kwa hiyo hicho kitabu kinasema hivyo, ni nacho ni mbali. Hata ukitaka kununua yako, henda kwa bookshop yoyote ya kanisa la Roma, waambie nataka Catechism ya kanisa Katoliki, Pauline Publications Africa, na usome ukurasa 484, watakwambia kwamba nakusanyika siku ya jua, kwa maana ndio siku ya kwanza baada ya Sabato. Kumbe wanajua Jumapili ama siku ya jua inaitwa sun, jua ndio siku, ni siku ya jua na ndio siku ya kwanza baada ya Sabato. Wanajua, na hivyo wanapoleta ibada hii wanajua hii si ibada ya Mungu, Mungu amekatana naye, lakini wanaleta duniani wakijua kwamba si Mungu na watu wanakubaliana nayo. Na ndio maana ukienda kule Vatican wanapoinua jua utakuwa hata Vatican, si unaona? Unaona hii ndio Babeli kabisa ya mwisho duniani. Utagundua kwamba wameweka jua, si unaona hii ni ibada, hii ni mapu ya Vatican, hii ni magorofa ya Vatican, hii ni mji wa Vatican, hii mji mkubwa inaitwa Vatican City, ni mji wa Vatican. Ukiangalia unagundua kwamba hapa ameweka jua, si unaona vile ni jua, hii ni jua. Alafu hapa katikati wakiweka ina mnara ya Babeli ya kitambo, wakiweka hapo katikati, inaitwa obelisk hapa katikati. Unaona mnara ya jua ya Babeli. Na hii utagundua kwa miji mingi, hata ukienda Nairobi utapata hii imejengwa, wameweka hii. Ndio maana wanafanya dunia mzima wakubaliane na mafundisho ya Babeli ya kitambo, na ili uelewe kwamba hii ndio Babeli ya mwisho duniani, utagundua kwamba vile wameweka jua, tukiona ibada ya jua bado ibada ya masanamu na ni ibada ya bahari. Ndio maana unaona wamejenga masanamu, sio masanamu zinazunguka, sijui mara masanamu za watakatifu, masanamu za Maria, Yusufu, Yesu, masanamu zimejaa kila mahali. Na hapo ukiingia kanisa lolote la kanisa la Roma utapata ya kwamba wamechonga masanamu, lakini wale ambao wanaabudu huko hawana shida. Shida ni vile wamedanganywa, lakini wakijua ukweli wanaweza toroka watoto huko. Pia si ati wameteka wale ambao wanaabudu katika makanisa peke yao, wameteka hata wale wote wanakubaliana ibada yake ya Jumapili, wote wako chini yake. Kwa hiyo wao wana wasiwasi na makanisa mengine, kama wanakubaliana na ibada yake wana wasiwasi. Vita anaweza kuwa nayo tu, na shetani shida ako nayo kabisa ni wale ambao wanakubaliana na amri za Mungu mpaka Sabato. Lakini wale ambao hawakubaliani na Sabato, shetani anamwambia mambo ni tambarare, hakuna shida, kwa Yesu hakuna mlima. Lakini si hivyo, ati kwa Yesu tambarare, kwa Yesu hakuna mlima. Si hivyo. Sasa kwanza naomba tuangalie katika Biblia ulikuwa unasoma hapo mbishi.
Alikuwa Ezekieli 8.
8:16
8:16 nasema, akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana, na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi na madhabahu, walikuwako watu kama 25 wamelipa kisogo hekalu la Bwana,
inasema twende soma. Wakaamua kukataa na kubatizwa kwa hekalu la Bwana.
na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki, nao wanaliabudu jua, nao wanaliabudu jua kwa kuelekea upande wa mashariki.
Na atiwafanya nini? Ndiyo. Kwa hiyo wa ulimwengu mzima wanaenda kukubaliana ibada ya jua ambayo iko dunia mzima. Wakaamua kukataa ibada ya Mungu, hata Israeli ya kitambo wakakubaliana ibada ya jua. Dunia mzima inaenda kutekwa na inaenda kuletwa, na dunia mzima inaingizwa katika uasi mkubwa, na dhambi kubwa ni kukataa amri ya Mungu, kukataa amri ya Mungu na kuinua ibada ya jua, na wengine wakapewa ibada ya nyota na mwezi wakapewa.
hiyo dunia nzima inaenda kuingia katika uasi mkubwa, na wakati ibada hii ya siku ya kwanza ya juma inaenda kulazimishwa, hata hao ambao wanakubaliana ibada ya mwezi na nyota wanaenda kukubaliana na hii ya jua, maana ikiwa ndio kubwa kuliko hii ya mwezi na nyota, wanaenda kukubaliana nayo. Isipokuwa kuna watu Mungu ambao wako huko, Mungu amesema atasikia sauti yake, watatoka. Kwa hivyo unajua watu wengi, mtumishi, siku ya leo wanatetea ibada ambayo si yao, iko na wenyewe.
Kweli
Badala watetee ibada ya Mungu, wanatetea ibada ya wenyewe.
ya wenyewe.
Ezekiel 46:1, Mungu anaonyesha kwamba anapenda zaidi kwamba watu wake wapate kuelewa kwamba kazi inafaa ifanywe siku sita, lakini siku ya saba ni Sabato. Hata malango ya kanisa ama ya sinagogi ilihitajika ifungwe siku sita, alafu siku ya saba ifunguliwe, watu waingie kuabudu. Some
Inasema Bwana Mungu asema hivi, lango la ua wa ndani lielekealo upande wa mashariki litafungwa siku sita za kazi,
twende. Linafaa lifungwe siku sita za kazi,
lakini siku ya Sabato
lakini ikifika siku ya Sabato, unaona, litafunguliwa.
litafunguliwa.
Litafunguliwa, watu wafanye nini? La kusoma
Inasema na siku ya mwezi mpya litafunguliwa, naye mkuu ataingia kwa njia ya ukumbi wa lango lile upande wa nje, naye atasimama karibu na mwimo wa lango, nao makuhani wataitengeneza sadaka yake ya kuteketezwa na sadaka zake za amani, naye ataabudu penye kizingiti cha lango, hataabudu penye kizingiti cha lango, hataabudu penye kizingiti cha lango.
ndio, endelea, soma, twende, twende, soma, soma. Ati atafanya nini? Ati atafanya nini? Kumbe siku ya Sabato watu walihitajika kwenda kufanya nini?
Wamehitajika kwenda kuabudu
Walihitajika kwenda kuabudu. Kwa hiyo kuna siku ya kuabudu Mungu ameweka siku ya Sabato. Ndiyo mtu anaweza kuniuliza, je, wewe mhubiri unataka kumaanisha kwamba hatuwezi kuabudu siku zote? Sijasema hivyo. Sijasema hivyo. Nipe Luka 18 nipe 1. Mungu anataka tuwe na kazi zetu za kufanya, na siku ngapi? Sita. Maana usipofanya kazi utalala njaa, na usilaumu Mungu, maana Mungu amekupatia siku sita za kufanya kazi.
kazi.
Lakini mambo ya maombi, maana hata maombi ni ibada. Mambo ya maombi Mungu amesema tuombe siku zote, siku zote. Sisome 18:1 kitabu cha Luka.
Inasema akawaambia mfano
Mungu akawaambia, Yesu akawaambia mfano.
ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote,
Mungu anasema tuombe Mungu siku zote.
wala wasikate tamaa.
Tulia. Kwa hivyo tunafaa kuomba Mungu siku zote. Kwa hivyo kuomba Mungu ni siku zote. Ndio maana tulipoamka asubuhi tuliomba, hata mchana tunaomba, hata tukikuja kwa mkutano hapa tunaomba, hata hapa tulipokuwa kwa mkutano si tumeomba.
Kweli kweli kweli, tumeomba.
Pia katika kuomba kwetu katika familia mtumishi, na ukiamka asubuhi unaweza fanya devotion na familia yako, kwanza mnaimba nyimbo,
Mnasoma Biblia?
nasoma Biblia na mnaomba.
Kweli
Hiyo Mungu hana shida nayo. Jioni kabla mwende mkalale, mnasoma Biblia, mnasoma, mnaimba nyimbo za kusifu Mungu na mnaomba, mnaenda kulala.
kweli
Hiyo inakubalika na Mungu.
kabisa,
Na lakini siku ambayo ya pekee Mungu amesema hii ni yangu siku nzima, au usifanye kitu kingine, usifanye kazi yako yoyote, ni Sabato.
kweli.
Mungu hajaisema ni siku ya kwanza ama siku ni siku. Hakuna mahali katika Biblia Mungu alisema ni siku ni siku, uabudu siku yoyote. Hapana. Mungu ako na siku moja, hiyo ni yake siku nzima. Na hiyo ujue Jumapili si siku ya Bwana. Ndio maana unaona watu wengi siku ya Jumapili wanaenda kanisani masaa mawili matatu manne, mwisho wanarudi kufungua biashara, ama wanafungua biashara kidogo, wanaenda ibada, wanarudi biashara zao. Hiyo si ibada ya Mungu. Ya Mungu ni siku nzima, hakuna kufungua biashara yako, hakuna kwenda kazi, mtumishi.
Naam.
Na ndio maana Yesu alipofika siku ya kwanza, Marko 16, hakuna mwanafunzi yeyote alienda kanisani, walikuwa wanaenda shambani. Sikia 16, nipe 9. Yesu alipofuka siku ya kwanza ya juma. Alafu niingie fundisho lingine, nikuonyeshe kitu kingine ambacho kimetaka rudia. Soma andiko mtumishi.
Inasema naye alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma,
Yesu alipofuka alfajiri siku ya kwanza ya juma.
alimtokea kwanza Mariamu Magdala.
Kwa hiyo mtu wa kwanza kutokewa na Yesu baada ya kufuka kwake siku ya kwanza ya juma alikuwa ni Mariamu Magdalene. Sasa wa pili waliokutana na Yesu baada ya kufuka kwake siku ya kwanza ya juma, mstari wa 12 inasema
Inasema baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni Mwao ana sura nyingine, nao walikuwa wakishika njia kwenda shamba,
ndiyo, Ndio. Nayo kumbe watu wanaenda kanisani,
walikuwa naenda shamba shamba.
watu wanaenda kanisani, walikuwa wanaenda shamba. Kwa hiyo siku ya kwenda shambani, siku ya kwanza ya juma ni siku ya kwenda shambani, sio kwenda kazi.
Naam,
Sasa nani alikuwa si siku ya kwenda kanisa, si siku ya kwenda, siku ya kwanza juma ni siku ya kwenda kanisani, ni siku ya kwenda kazini. Sasa sijui ni nani alikuambia uende katika ibada siku ya kwanza ya juma, sijui ulisoma wapi. Na kama kuna mahali ulisoma katika Biblia ikakwambia na Mungu akakuamuru akakwambia huo unaenda siku ya kwanza ya juma ibada, ukikuja nionyeshe hapa, nitakubaliana naye na nitaenda, lakini hakuna. Na hakuna andiko moja Mungu amesema, yeye mwenyewe akasema watu waende ibada ya siku ya kwanza ya juma. Haiko katika Biblia. Ni watu ambao wanatafuta kupakapaka Biblia mafuta, wanatafuta kujitafutia mafungu ambaye iko. Lakini Biblia mzima ni saa ngapi? Biblia mzima Mungu asema watu wachunge Sabato, na Wakristo wote katika Biblia, mitume wa Yesu wachunge Sabato.
Kweli.
Hakuna hata mmoja ambaye kutunza Sabato. Sasa nitoke kwa masuala ya Sabato, hili niingie jambo lingine. Saa ngapi? Haya, dakika chache ili nimalize. Kwa hiyo tutoke katika jambo hilo. Kando na hayo, hebu angalia, unajua Yesu ako na kikombe chake mtumishi.
Naam,
Ili watu waelewe tofauti ya kikombe
cha dhahabu
cha Babeli na kikombe cha nani?
cha Bwana.
Cha Yesu Bwana. Kumbe Bwana ako na kikombe chake.
Kweli.
Kikombe cha Yesu kiko na nini? Naomba kwanza nipe kitabu cha Zaburi. Nipe 116, nipe mstari wapi?
Wa 13.
Abarikiwa.
Kitabu cha Zaburi 116 anaisoma pale wa 13
Verse 13. Bwana ako na kikombe chake, Yesu ako na kikombe chake, mwanamke kahaba ako na kikombe chake. Uchaguzi ni wako, unataka kuja kwenye kikombe gani? Maana kikombe cha Babeli kimelevya dunia na mafundisho ya uongo ya kuleta ibada Jumapili, na dunia mzima imekubaliana na ibada ya Jumapili. Mataifa yote, ibada ambayo ilianza Roma, ibada ambayo ilianza Roma, mataifa yote, taifa la Kenya limekubaliana na ibada hiyo. Soma andiko mtumishi.
Inasema,
Naona maswali yanaendelea kukuja.
zimekuja nyingi tu.
Abarikiwa.
Inasema nitakipokea kikombe cha wokovu
Maandiko yanasema nitakipokea kikombe cha wokovu.
na kulitangaza jina la Bwana.
Nini? Kwa hivyo wale ambao pokea kikombe cha Yesu cha wokovu wanatangaza jina la nani?
La Bwana.
Na ili tangaze jina la Bwana lazima uwe umemjua Bwana, si ni kweli?
Kweli.
Tutamjua Bwana kwa njia gani? Yohana wa kwanza 2 ndio mstari wake ni wa 3 mpaka wa 4.
Kitabu cha Yohana wa kwanza 2:3
2:3 mpaka wa 4, mstari wa 4. Barikiwa.
inasema hivi,
Kwa hivyo wale ambao wanapokea kikombe cha Bwana cha wokovu wanatangaza jina lake, maana wamemjua, wamemfahamu, ndio maana wanamtangaza. Soma andiko.
inasema na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye,
Tumemjua yeye Yesu.
ikiwa tunashika amri zake.
Atikiwa tunafanya nini?
Tunashika amri zake.
Malizia mstari wa 4.
Yeye asemaye nimemjua wala hazishiki amri zake
Yule ambaye akisema amemjua lakini amekataa amri zake, wala
ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake.
unaona. Kwa hiyo wale wanatangaza jina la Bwana lazima wanamjua, na wale ambao wanamjua wanashika amri zake. Sasa mtumishi, wache niweke kwa njia hii watu wanielewe.
Na
Lazima tumeshapa katika Agano Jipya kikombe cha Yesu. Nipe Wakorintho wa kwanza 11 na unipe mstari wa 25. Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 16 25 inasema
inasema na vivi hivi, baada ya kutaka kitwaa kikombe akasema,
Yesu akatoa kikombe akasema, hiki ambacho ameshika, ati kikombe cha Yesu is equals to, ati kikombe cha Yesu is equals to.
kikombe hiki ni agano jipya, ni agano jipya, agano jipya.
Unaona, kwa hiyo kikombe cha Yesu ni agano jipya. Malizia.
Inasema katika damu yangu ya Yesu.
Ati katika damu ya nani? Unaona, Agano la Kale, tofauti ya Agano Jipya na Agano la Kale ilikuwa ni damu. Kikombe cha Yesu ni kikombe ambacho ni agano jipya katika damu ya Yesu. Agano la Kale ilikuwa ni katika damu ya mbuzi, kondoo na ng'ombe ambazo zilitolewa na makuhani. Lakini kikombe cha Yesu cha agano jipya ni agano jipya katika damu yake. Sasa kikombe cha Yesu ni agano jipya katika damu yake. Je, kama kikombe cha Yesu ni agano jipya, agano jipya iko na nini ndani yake? Waebrania 8:10.
Kitabu cha Waebrania
Hiyo mstari wa 10. Taratibu tu watu wapate kuelewa. Alafu niingie jambo lingine ambao watu wametekwa na Babeli. Soma andiko.
8:11 inasema,
Inasema,
nao hawatafundishana kila mtu na jirani yake.
unasoma
8:11 Ama 4:10.
nipe 18. Ndio mbarikiwa.
Maana hili ndilo agano
Mungu anasema hili ndilo agano,
nitakalo agana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana.
agano jipya. Na usike hiyo point. Unajua hata watu Jumapili andiko wanasema ati hili ndilo agano jipya nitakalo agano nyumba ya Israeli. Sasa swali unafaa kujiuliza, kama Mungu akisema jipya atangana nyumba ya Israeli, kwani sisi ni Waisraeli? Hiyo ndio tunafaa kujiuliza. Kwa maana jipya linafanywa na Israeli.
Israeli.
Israeli. Masiandiko
Inasema baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao.
kijana. Bwana anasema nitawapa sheria zangu, si kwamba zinaisha, nitawapa sheria zangu katika nia zao
Inasema na katika mioyo yao nitaziandika.
na ndani ya mioyo yao, anasema